Moyo wangu wamwadhimisha Bwana, na roho yangu imemfurahia Mungu Mwokozi wangu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, mniruhusu niwakumbushe tena kwamba leo pamoja na kanisa lote tunaadhimisha sikukuu ya Bikira Maria, Malkia na Mama. Malkia wetu na mama yetu. Mama wa Mkombozi na mama yetu. Sikukuu hii iliwekwa rasmi na Baba Mtakatifu Pio wa 12 mwaka 1953, mwaka ambapo kanisa liliadhimisha mwaka mtakatifu. Namshukuru Baba Mtakatifu Pio wa 12 kwa maono hayo ambayo yalienzi jadi ya kale, kwani Bikira Maria ameheshimiwa kama malkia na mama kuanzia karne za awali. Mtakatifu Efrem ametuachia vielelezo vya utamaduni huo wa kumwadhimisha Bikira Maria kama malkia na kama mama. Nawatakieni heri ya sikukuu. Kina mama wote mlioko hapa, ndivyo mnavyojibu salamu. Heri ya sikukuu. Sasa hebu tufuatilie kidogo chimbuko na umaana wa sikukuu hii. Katika somo letu la kwanza la leo tumesikia juu ya ujio wa yule ambaye ni Masiha. Masiha ambaye amejishusha, amejinyenyekesha, akapenda kutwaa makao miongoni mwa wanadamu. Masiha ambaye ametwaa mwili na kukaa kwetu. Huyo sio mwingine bali ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu, ambaye kwa kutupenda alijishusha, alijinyenyekesha, akawa mdogo kuliko wote, kusudi atuinue, kusudi atutukuze, kusudi atujalie hadhi ya kuheshimika na kutambulika kama watoto wa Mungu. Na ndivyo tulivyo. Ndivyo tulivyo kwa sababu ya sadaka ya Kristo aliyezaliwa na Bikira Maria, aliyeteswa, akafa na kufufuka, akawa Bwana na mtukufu. Kwa hiyo kwa mastahili yake sisi pia ni watoto wa Mungu. Kwa mastahili yake sisi pia ni wateule wa Mungu. Kwa mastahili yake tumeheshimishwa. Lakini huyu aliyejishusha akawa mdogo kuliko wote, akafanana Bikira Maria aliyemteua tangu awali awe mama yake, awe kielelezo cha kanisa na awe mwombezi wetu. Huyu tumesikia habari zake katika Injili tuliyosomewa. Maria akisha kupashwa habari na kutoa mimba ya mtoto Yesu, amekuwa misionari wa kwanza. Akiwa amembeba mtoto Yesu, ameenda kumjulia hali jamaa yake, yani Elizabeti, ambaye alikuwa kwenye hali sio rahisi sana. Elizabeti ambaye katika ukongwe wake aliujaliwa kupata mimba ya yule mtangulizi Yohane Mbatizaji, na katika ukongwe wake akafurahi kwa sababu Mungu amemuondolea aibu yake, fedheha yake, manyanyaso aliyoyapata. Na Maria, chombo cha Mungu, ameenda kumjulia hali huyu ambaye ametendewa makuu, yaani Elizabeti. Kwenda kwake kumekuwa ni namna ya kumpelekea Roho Mtakatifu, kwani Elizabeti aliposikia tu sauti ya kuamkia kwa Maria, kitoto kichanga kikaruka ndani ya tumbo lake kwa furaha. Naye akijazwa Roho Mtakatifu akafungua kinywa na kutamka, imekuwaje mama wa Bwana wangu, yaani mama wa Masiha, aje kwangu? Kwa maana niliposikia tu sauti ya kuamkia kwako, kitoto kichanga kikaruka kwa furaha ndani ya tumbo langu la uzazi. Ndugu zangu, tamko hilo la Elizabeti ni tamko linalobeba unabii. Ni tamko linalomtambua Maria kama kiumbe wa pekee, linalomtambua Maria kama chombo cha wokovu, linalomuungama Maria kama mama wa mkombozi, mama wa kanisa na mama yetu. Huyu mama anayesifiwa hivyo ndiye huyo ambaye leo kanisa likifuata nyayo za manabii, likifuata nyayo za waamini wa kale, linamwimba na kumtukuza Mungu, likimtambua kama mama wa kanisa na malkia wetu. Ndio maana mahali fulani katika mahubiri haya nimewatakieni heri ya sikukuu, kwa sababu huyu mama ni mwombezi wetu, ni mtetezi wetu, ni kielelezo chetu, ni mama wa Mungu na ni malkia wetu. Tumwombe Mungu atujalie kumpenda na kumpa nafasi ya pekee huyu mama Bikira Maria katika maisha, uwajibikaji na safari yetu, na hivyo atuombee na kutusindikiza salama katika makao yetu mbinguni. Ndugu zangu, na hasa ninyi mama zetu, ninaomba niwaase ninyi Mnaitwa kufuata nyayo za Mama Bikira Maria, mkiwa walinzi wa uhai, mkiwa wajenzi wa familia, mkiwa wainjilishaji wa kwanza, mkiwa watetezi na wasitawishaji wa kanisa katika awamu zote za uwepo wake. Kwa hiyo ninawaomba na kuwaasa, kila mama ajiheshimu, kila mama ajipange vizuri, ili utume mtakatifu mliopewa wa kulelea uhai, wa kutetea uhai na pia wa kurithisha imani uweze ukatekelezwa kwa namna ambayo ina heshima na tija. Kina mama, hata mara moja msiutazame uwepo na uwajibikaji wenu kwa namna ambayo ni ya kubabaisha. Naomba niwaambie kwa msisitizo, uwepo wenu unaakisi uhai wa kanisa. Kwa hiyo ninyi kina mama mkilaza damu tu, kanisa alipo. Si huwa mnaona kwenye parokia zenu wanaume wanaweza wakaburuza buruza miguu, wakapotea potea, lakini ninyi mkiwepo kanisa linarindima eti. Lakini kanisa lisirindime kwa kina mama makapi, lirindime kwa kina mama safi, kina mama imara, kina mama wanyofu, kina mama wenye uthubutu, kina mama vielelezo kama Mama Bikira Maria, mama na malkia. Naomba nihitimishe kwa neno la shukrani. Leo mama zetu ni siku yenu, siku yenu ya hija hapa Visiga, lakini pia nadhani siku yenu ya mapumziko eti. Kwani leo waume zenu wako hapa wasumbue sumbue? Leo mko wenyewe kihuruhuru, mnamtukuza Mungu na kuujenga ufalme wake. Kwa hiyo tunaomba muendelee kuujenga huo ufalme wa Mungu bila kusita, bila kuyumba. Na hapa mmekuja kuujenga ufalme wa Mungu kwa kusaidia kuchangia malezi katika seminari hii. Mmetoa majitoleo yenu dekania 14. Hizo mbili zilizobaki zimeshakatiwa Bagamoyo au bado ni za kwangu? Za kwangu eh? Nitakula na dekano sahani moja. Haya majitoleo mliotoa kwa ajili ya kusaidia seminari hii itekeleze kazi ya kulea miito Namuomba Mungu awarudishie mara 100. Amani ya Kristo iwe nanyi.